Yaani ndio ukisikia kikosi bora, yaani mchezaji anayeanza na anayebaki ni kitu sawa. Yanga ni timu bora Afrika hii, na asipochukua ubingwa wa Afrika, mimi nakwambia niko hapa. Ndio
Kwa mchezaji yule unaiona kabisa Yanga ikichukua kuna nili CAF kweli?
wanachukua kwa sababu timu zote ambazo tumecheza naye tumezizoea, Mamelodi, Malabu, yaani ubingwa anachukua. Ubingwa anachukua. Yaani hapa sasa hivi sisi tunaanza kucheza makundi, timu zilizopangiwa Burundi kucheza robo finali, Burundi watoto sisi kweli haiwezekani. Si kwenye makundi tumepita tu.
Yanga mmekuwa mkiisumbua Simba. Unadhani ni mchezaji gani ambaye ameongeza ubora pale Simba kiasi ya kwamba mpata goli moja kwa tabu kweli kweli?
Simba wamecheza vizuri na mchezaji yule ambao wa katikati kajitahidi sana kucheza vizuri, hana shida kwamba wamejitahidi kutokana na wachezaji wote wapya kufunga goli moja. Mimi nawapa sifa, wamejitahidi, waendelee kujenga timu, watakaa sawa, mwakani wachukue ubingwa. Sio kwa mwaka huu ubingwa Simba bado sana, bado watasumbuliwa sana, bado sana, bado sana kwa mwaka huu.
Nadhani Simba wameongeza vijana kwenye kikosi chao. Changamoto nyingine upande wa Simba iko wapi?
Changamoto nyingine ni vijana wengi na ligi siku zote vijana huwaga wengi wanatumia nguvu nyingi, hawatumii akili, wanacheza mpira ule wa kupiga wa kutumia kasi nyingi, afu akili hamna. Mwisho wa siku anachoka, anawekwa chuma. Kwa mpira sasa hivi wa ligi kuu watu wote wamesajili, yani mpira, yani ligi la mwaka huu ni ngumu sana.
Azam amempiga mtu goli 5. Ametuma salamu. Unadhani Azam ana uwezo wa kumtandika Yanga au una uwezo wa kumchapa Azam?
Azam na Yanga siku zote wakicheza inakuwa dabi, ndio dabi ndio na mimi ngumu kwangu. Hata nikiangalia hata uwanjani najua hapa kweli nacheza na timu. Kwa sababu gani? Hata ligi kuu tuliyopita tumefungana sisi 1-1, tumegawana pointi mafaza. Simba mimi nimechukua pointi 6 zote. Sasa mimi hii mara tatu mfululizo toka uhuru sijawahi kuona Yanga anashinda mara tatu mfululizo.
Basi shukrani sana.
Asante sana.
TV3, TV3.